Kwa jina naitwa Chacha Makoba Kilanga, mtu mwenye ulemavu. Nafanya shughuli zangu za biashara Chuo Kikuu cha Dodoma. Nina maduka mawili. Katika biashara yangu mimi sikuwa na mtaji kwa kweli. Kipindi cha nyuma mimi nilikuwa ni mjasiriamali wa kuweza kumenya viazi na kusambaza kwenye maduka ya wanaofanya biashara kule UDOM kama Baiti hivi. Kwa hiyo nilikuwa na nia sana ya kufanya biashara ikawa nilikuwa sipati mtaji. Historia yangu ya biashara nilianza mwaka 2022 baada ya kupata mkopo wa 2% ya watu wenye ulemavu. Kweli Mungu alinisaidia, nimefaidika, nilinunua uwanja Nala 3,500,000 huko mjini kabisa pale Nala ya kwanza kama natoka Mizani. Kwa hiyo nikaplani kwamba kuna siku nyingine nitakwama biashara, nikaamua kujenga nyumba, nikajenga nyumba gesti, haijaisha, imeshaiezeka. Duka la kwanza nimeajiri vijana watatu, mmoja anasimamia yani miamala ya mitandao tu, wengine ni kwa sababu ile duka ni la kusimama, wawili wanasaidiana kuuza. Huu mkopo nimepanga kufanyia biashara na naongezea ambacho nilikuwa nacho. Duka la kwanza kule ambalo ni namba 2 nitapeleka milioni 10, sababu tayari nina akiba ya kwake, nitaongezea. Duka namba 14 nitaweka milioni 20, sababu mitandao ina hela yake imekaa kabisa ambayo haina shida. Kwa hiyo nitakuwa nimepata unafuu wa kuendesha biashara yangu na kufanya sasa iwe kubwa kabisa. Mimi rais wangu nampenda sana na namshukuru sana sana. Rais wetu tunamuombea amani, rais wetu tunamuombea apate kura nyingi sana. Rais wetu Samia Suluhu Hassan, nakupenda sana, umenisaidia sana na uendelee kutusaidia sisi watu wenye ulemavu. Wewe unatuita watoto wako, ni kweli wewe ndio mama. Mama ndio anajua uchungu wa mwana. Mama anaachiwa na baba, ukizaliwa mlemavu umekaa legelege, baba anawahi anamwachia mama mzigo. Kwa hiyo mama mimi nampenda na namshukuru sana. Mama umenisaidia sana mimi mwenyewe binafsi, nakupenda sana. Na naahidi Mungu akinisaidia nitarejesha kwa wakati. Nitarejesha kwa wakati ili siku nyingine waniamini, wanizidishie tena hela, kwa sababu inawezekana nayoomba ni awamu ya mwisho. Benki ya CRDB nawashukuru sana. Mmenisaidia mimi sana, mmetusaidia sisi watu wote ambao tuliomba mkopo huu. Kwa kweli mmetuaminisha na mmetupa mkopo kwa wakati.